Journey of the people of God, na mahali ambapo tumesoma sisi wote mstari wa pili, lakini nitasoma tu tukiendelea na ibada, na ningependa nikwambie the blessings of God are upon you, or the blessing of God is upon you. Sema, the blessing of God is upon me. Just speak those words. When I speak, you speak. Say, the blessings of God is upon me.
Blessings of God is upon me.
Amen. Even me today from this altar, the blessings of
God is upon me in Jesus name. Na siku ya leo ningependa nikwambie baraka za Mungu ziko kwa kila mmoja wenu katika jina la Yesu. Amen. Mimi sijui nini unapitia katika maisha yako, lakini wacha nikwambie leo the blessings of God ziko juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. There is one word I want just to speak today, and the word is obedience. Tell somebody obedience. Ambia mtu kutii. Kwamba utakapotii baraka za Mungu zinakufuata. Utakapotii baraka za Mungu zinaandamana na wewe. Utakapotii baraka za Mungu zinakusunguka. Na sio wewe tu, baraka za Mungu zitazunguka familia yako. Baraka za Mungu zitazunguka mke wako. Baraka za Mungu zitazunguka mume wako katika jina la Yesu. Baraka za Mungu zitazunguka yule ambaye una uhusiano na yeye katika jina la Yesu. Watoto wako baraka za Mungu zitawazunguka in the name of Jesus. When you obey the Lord, the blessings of the Lord, they will follow you in Jesus' name.
Amen.
Tell somebody obedience.
Obedience.
Ambia mtu obedience.
Obedience.
Yes, Adam na Hawa waliwekwa katika shamba la Edeni. Do you know the story of Adam and Eve? Bwana asifiwe. Nini kilifanyika kwa maisha yao? Wakaambiwa watasherekea katika shamba la Edeni. Can somebody tell me what happened when they were in the Garden of Eden before the fall? Walikuwa wananunua? Walikuwa wanatoa jasho? Walikuwa wanainama? Bwana asifiwe. Mungu alipoweka Adam in the Garden of Eden, hakukuwa na mateso, hakukuwa na masumbuko, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kisirani. Bwana asifiwe. Are we together? Adam and Eve, Mungu alipowaweka pale kabla waanze wamkosee Bwana, ama before they disobeyed, life was nywe. Sema nywe. Sijui wewe ungeweka kwa shamba la Edeni sasa ungefanya nini? Bwana asifiwe. Nini ungefanya ungekuwa katika shamba la Edeni? Ha? Ungekuwa unakula matunda pande hii, ukizunguka pande hii ni matunda, ukizunguka pande hii ni matunda, ukizunguka pande hii ni maziwa, pande hii ni asali. Bwana asifiwe. Walikuwa wanatembea, wanashika lion. Anaenda kwa lion, anapangusa lion. Siku hizi utaenda upanguze lion. Oh, lion anazunguka hivi unakutana na chui. Unaanza kufanya chui namna hii. Unazunguka pande unakutana na nani? Na nyuki. Nyuki unachezea tu nyuki hivi unajimwagilia. Bwana asifiwe. Nani anaweza kujimwagilia nyuki? Uende kwa mzinga. Inaitwa mzinga wa nyuki. Inaitwa nini ile kitu inawekwa nyuki? Ni mzinga. Uende kapale kwa mzinga wa nyuki, uanze kujifanya namna hii kwa nyuki.
Bwana asifiwe. Utakuja kama umefura. Ha? Watakudunga ushangae. Lakini before the fall, kabla ya dhambi kuingia, walikuwa wanafurahia maisha katika shamba la Edeni. They lived in plenty. Sema plenty. Sema utajiri. Waliishi na utajiri mwingi katika shamba la Edeni. Bwana asifiwe. Waliishi na hey, can somebody say utajiri? Sema wealth. Sema richness. Haleluya. Hata hawakuwa wanajua wako na nguo ama hawana. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanajua wako na nguo ama hawana. Yaani wakati umeshiba hata hujui. Nani anajua mlevi? Nani anajua wale? Wachana sasa na walevi. Kuna jamaa alikuwa anacheza aviator. Aviator ni nini by the way? Aviator ni ndege. Inaenda view. Kuna jamaa mwalimu ametoka university Nairobi, inaitwa Nairobi University ama University of Nairobi. Ameenda ako na degree yake, akaenda kwa aviator, akacheza akacheza akacheza. Hey, kikamuramba. Na ni mwalimu. Najua aliingia kwa ofisi akafanya nini, akatoa nguo zote. Zote, akabaki na suti ya Mungu. Sema suti ya Mungu. Wanafunzi wako kwa parade, jamaa anatokelezea, wacha watu wapige mbio. Haleluya!
Na ilikuwa ni pesa ya school fees ya wanafunzi. Ha? Bwana asifiwe. Wacha leo nikwambie, Adam and Eve, Adam na Hawa wakiwa katika shamba la Edeni kabla ya dhambi, walikuwa wanasherekea utajiri wa Mungu. Sema utajiri wa Mungu. Umasikini ilianzia wapi? Bwana asifiwe. Umasikini ilianzia wapi? Halo, umasikini ilianzia wapi? After disobedience, after the fall, ndio wakaona wako uchi, wakaona hawana nguo. Unajua ukijiona hauna nguo wewe ni masikini. Sema umasikini. Sema ninakataa. Ninakataa roho ya umasikini katika jina la Yesu. Hey! Hebu fungua kinywa chako sema nakataa umasikini.
Ninakataa umaskini.
Fungua kinywa chako sema ninakataa umasikini.
Ninakataa umaskini.
Bwana asifiwe. Walijiona hawana nguo wakati wameanguka kwa dhambi. So sin is the father or the mother of poverty. Hello? Can you repeat that statement after me?
Sin is the mother of poverty.
Can we say the mother or the father? Unajua kuna fatherland. Kuna fatherland ama motherland?
The parents.
Eh? Kuna motherland. Unajua kuna hii mambo ya kizungu kwa Biblia tunapata female. Ha? Land ni kama she. Ha? So motherland. So poverty kuna mahali inapita inaingia na inapita mahali kuna dhambi. So sin is the mother of poverty. If you want richness, you have to be restored to the Garden of Eden. That means you must be forgiven of your sins. Am I communicating?
You are
Naongea hapo, nataka hapo niongee vizuri. Hapo mimi nimemaliza kuhubiri.
You are communicating.
Bwana asifiwe.
Amen.
Am I communicating?
Yes, you are communicating.
Sin is the mother of poverty. So if you don't want poverty, you have to run away from sin.
Sin.
Bwana asifiwe. Obedience is the mother of wealth. Praise the Lord. Obedience is the mother of wealth, of richness. If you want to be rich, you have to obey in Jesus' name. Am I communicating? If I am communicating, give somebody a high five. Na umwambie Mungu anakupenda. Can you give somebody a high five? Mwambie Mungu anakupenda. Can you give somebody a high five? Mwambie Bwana anakupenda.
Kupenda. Bwana Yesu asifiwe. So mambo mawili siku ya leo na tumemaliza. Sin is the mother of poverty. Obedience is the mother of wealth. If you want wealth, you have to run away from sin. So it is upon you. Bwana asifiwe. Tell somebody it is upon you. Tell somebody it is upon you. Hey, leo nimewaletea siri. Unajua mambo watu hawataki kuambiaga watu, lakini mimi nataka nikwambie. Bwana asifiwe. I want you to run away from poverty. Ufanye namna hii and you run away from poverty. And how will you run away? By obeying God in Christ Jesus. Hallelujah. You know, God says, I know the plans I have for you. Plans for you to prosper. Plans for you to succeed. Plans for you to have a future and a hope. Praise God. Kuna watu hapa Mungu anaenda kupea hope. Kuna watu hapa Mungu anaenda kupatia utajiri. Kuna watu hapa Mungu anaenda kupatia neema ya kusucceed in life katika jina la Yesu. Are we together? Are we together? Mtu wa Mungu, are we together? Now, the Bible says, obedience is the key to your blessings. Number one, the Lord will put you high. Hello? Hello? The Lord will put you. The Lord will put you. Hello? The Lord will put Mkono wako mmoja wa kulia. Kwa Kiswahili nataka tu nikusomee. Unajua mnafikiria hii mambo ni mchezo. Ya Kiswahili inasema hivi, verse number 2. Na baraka hizi zote zitakukujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Praise the Lord. Mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sema sikia sauti. Sikia sauti ya Bwana Mungu wako. Aya inasema hivi, utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Praise the Lord. Utakaposikia, utakapotii, utakapofuata njia za Mungu, the Bible says Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote. Praise God. Inua sasa mkono wako wa kulia. Kila mmoja inua mkono wako wa kulia. Your right hand side. Inua mkono wako tu. Sema Bwana Yesu, ninaomba leo unisamehe dhambi zangu, uniinue zaidi ya mataifa yote. Ninaomba uniinue Bwana Yesu, ninaomba uniinue siku ya leo, uniinue zaidi katika familia, uniinue katika kazi, uniinue katika biashara, uniinue Mungu, niinue zaidi ya wote, niinue zaidi ya maadui, niinue zaidi. Fungua kinywa chako sasa, mwambie Bwana akuinue. Ambia Bwana inue watoto wako, mwambie Bwana niinue katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukaniinue katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukaniinue zaidi, niinue Bwana katika maisha yangu. Ninaomba Bwana ukaniinue siku ya leo. Bwana nisaidie nikutii. Ninaomba kutii Bwana, ninaomba kutii neno lako, ninaomba kutii sheria, ninaomba Bwana kutii ndani ya Yesu Kristo. Naomba kutii Bwana, naomba uniinue in the mighty name of Jesus Christ. Naomba Bwana ukaniinue, naomba Bwana ukaniinue katika maisha yangu, niinue katika madhabahu haya, niinue katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba ukaniinue katika familia yetu Bwana, ninaomba kuinuliwa katika jina la Yesu, katika ndoa Bwana, ninaomba kuinuliwa katika jina la Yesu. Naomba watoto wangu siku ya leo ukawainue Bwana katika jina la Yesu, naomba ukawainue in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nasema kuinuliwa katika madhabahu haya Bwana. Naombea kina dada walio hapa, Mungu wainue katika jina la Yesu. Naombea wanaume walio hapa, Mungu wainue katika jina la Yesu. Naombea vijana walio hapa, Mungu wainue in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nani hataki kuinuliwa katika maisha? Bwana asifiwe. Nani hataki kuinuliwa katika maisha? Wacha tu nianzie maisha kidogo. Nani hataki kuwa na simu kubwa? Bwana asifiwe. Nani hataki kuwa na simu kubwa? Hata wewe ukitembea unaishika, hata ukipigiwa. Unajua kuna simu unaweza kuwa nayo. Kuna kasimu kingine nilikuwa nako kama haka kama maya. Ninapigiwa. Amesema yake ni kubwa. Nilikuwa na kasimu kama haka kama maya. Alafu nikipigiwa, nilikuwa Uganda, seminary. Warundi bwana, Murundi anakuja anaongea Kifrench anasema bonjour. Ha, bonjour. Mkikula hapa anasema bon appetit. Nani anajua Kifrench? Murundi anakuja na lisimu bwana. Anatembea, na Warwanda na amekuja na simu anatembea, akipigwa anasema hello. Hey, anaangalia alafu anashika. Hey, how are you? Hey, bonjour. Merci. Ah. Sasa mimi Lucas nikipigiwa nazunguka nyuma, naona nani ananiangalia. Niko na kamulika mwizi kalikuwa kanaitwa Motorola. Sema Motorola. Nani waliona simu inaitwa Motorola? Praise the Lord. Kwanza ilikuwa inalia kama chura. Bwana Yesu asifiwe. Fatamo ilikuwa na karemote. Si karemote, kanini? Kaerio. Ah, ni kama haka. Hii utapigiwa utasema namna gani? Ah, huyu anakuja na yake. Kwanza mchungaji akianza kuhubiri wanaziwekelea kwa meza, hata kwa darasa. Wanaingia kwa darasa wamezifungulia matablet hapo. Sasa mwalimu akifundisha wako ding ding, na wewe uko na pencil. Ndio unaandika nayo. Ukipotea kidogo unatoa raba, unafuta. Wao wako bwana wana type, unasikia ding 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 dong ding dang dang. Halafu simu ikipigwa kama hii, wewe utatoa kama hii.
Na hii ni mzuri. Hiyo nilikuwa nimeweka zero tape. Praise God. Unaweka ka zero tape. Ndio sasa kasiachane buttons. Kwanza unajua wewe huwezi piga, ni kupigiwa unapigiwa. Bwana asifiwe. Lakini wakati Mungu anapokubariki na wewe unapigiwa simu, yangu iko wapi? Ukipigiwa hata kale ka ringtone umeweka hapo nikaa. Eh? Lord, I lift your name on high. Ama Amazing Grace. Kanaimba hata ukatoi haraka mpaka unauliza nasikia simu ikilia. Yaani you want to catch the attention. Halafu ukisikia hapa pastor ni goli yangu. Ndio sasa Amazing Grace, how sweet the sound. Hapo sasa unawaambia ni yangu kweli? Hata nimeweka niko na mbili, unatoa hii, asio hii. Unatoa hii, halafu kuchukua sasa, unaichukua unasema shiko. No osho. Yaani unataka watu waone. Hizo ni baraka, sema baraka. Sema mimi sitaki aibu. Ninakataa aibu kwa jina la Yesu. Hey, ninakataa aibu. Hey, fungua kinywa chako sema nakataa aibu. In the mighty name of Jesus. Ninakataa aibu in the name of Jesus. Ninakataa aibu kwa familia yangu. Ninakataa aibu in the mighty name of Jesus. Ninakataa aibu katika familia yangu. Ninakataa aibu katika madhabahu haya, katika maisha yangu. Ninakataa aibu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninakataa umasikini in the name of Jesus. Ninakataa, ninakataa katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Anakuondoa kwa aibu in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anaweza kukutoa kwa aibu. Haleluya. Can somebody say amen? Yesu Kristo anaweza kukutoa kwa aibu. Na hapa naombea wanaume wote watolewe kwa aibu kwa jina la Yesu. Vijana walio hapa watolewe kwa aibu kwa jina la Yesu. Wamama walio hapa watolewe kwa aibu in Jesus name. Hey! Hata katika mavazi, Mungu atutoe kwa aibu in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamjui mambo bwana. Mimi nimewahi vaa kiatu. Mimi naenda tu soko na kumenyesha. Kufika nyumbani naulizwa, kiatu iko wapi? Naomba kofi. Da! Nasema si nimevaa viatu. Kijana, kiatu iko wapi? Pa! Baba, niko na kiatu. Inua mguu juu. Oh, kuinua soro ilienda kitambo. Praise God. Unajua umeweka socks nne ndio maji isikufikie. Sasa hata ukitembea hujui kama soro iko ama ilienda wapi. Mimi wacha nitafute kale ka kitu ile yenye unawakisha kale kakuni ka mwisho kutafuta soro kuenda town. Kwani utatafuta soro mpaka saa ngapi? Na matope watu wamekanyaga wengi. May God deliver you in Jesus' name. May God deliver you in the mighty name of Jesus. May God deliver you in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukubadilishia maisha. Mtii Mungu. Mtii Mungu mpendwa. Sikiza hili neno, wacha likubadilishe ndani katika jina la Yesu. The Bible says, can you read for me? John chapter 10 verse 10. Very quickly, the book of John chapter 10 and verse 10, the gospel according to John. Yohana Mtakatifu 10:10. Inasema namna gani? Yohana Mtakatifu 10:10. Ndio hiyo sasa nataka kuachilia hiyo neema ya utajiri katika maisha yako. In the name of Jesus. The book of John chapter 10 and verse 10. Mama Eugene, ukifika pale wewe nataka utusomee kwa Kiswahili, lakini yangu ya Kisungu inasema the thief comes only to steal and to kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Ya Kiswahili inasema namna gani, Diana?
Mwivi haji ila aibe
Haya, mwizi anakuja kufanya nini? Kuiba, aha.
na kuchinja na kuharibu.
Na kuchinja, aha. Na kuharibu, aha.
Mimi nalikuja
Yesu anasema mimi ninalikuja
ili wawe na uzima,
ili wawe na uzima
kisha wawe nayo tele.
kisha wawe nayo tele. Tell somebody abundance. Tell somebody abundance.
Abundance.
Tell somebody plenty.
Plenty.
Tell somebody utele.
Tele.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mimi nimesema hayo? Huyo ni mimi nimesema hayo? Mwizi anakuja kufanya nini wapendwa? Na kufanya nini?
Kuchinja ama kuua, na ya mwisho kufanya nini? Na kuharibu. Unajua wezi ni wabaya. Praise God. Nani yule tulikuwa tunaongea naye kuhusu wezi? Ni Shiko. Nani yule ambaye tulikuwa tukitoka Calvary, tukasema eti askari, ni anko. Askari walienda kwa mama ambaye anapika chai. Halafu kufika pale wakapata sasa hapo kuna kuni zile zinawaka vizuri na kuna maziwa hapo na kuna majani na nini. Waliweka hizo kuni zote kwa jiko. Sufuria ilichomeka mpaka ikaharibika. So mwizi anapokuja kwako kuna mambo anafanya. Anakuangalia kwanza, anakuitisha simu na password, anajiwekea pesa yote. Namba pili, anaona huyu ni kubakisha ataenda kunisema, wanakuua. Wakiwa wakisema hii simu itaenda kutusema, si kuna fingerprints. Wanakanyaga simu. Kazi ya mwizi ni kuja, akiingia anaiba, si ndio? Akimaliza kuiba anaua, akiua anafanya nini? Anaharibu. Hey, hiyo ni kazi ya mwizi. Lakini Yesu ni mambo mawili anakuja kufanya. Nikwambie ni mambo magani? Number one, he comes to give you life. Sema life. Sema life. Jesus comes to give you life. Number two, he comes to give you abundance. Sema abundance. Sasa hapo nataka leo tupigane vita mpaka tuone abundance in Jesus name. Bwana asifiwe. Wanaume hapa, I want to see your abundance. You see my abundance. What's abundance by the way? Plenty. Plenty ni utele kwa Kiswahili, si ndio? Shiko, utele unajua ni nini?
Mwalimu
Bwana asifiwe. Utele, yani baraka tele, uzima tele.
Mkalimani.
Amen. Magari tele, pesa tele. Unahesabu mpaka unaita jirani. Jirani, oka hao. Kuja unisaidie.
Kasongo.
Nani ataita jirani amsaidie kuhesabu pesa? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka ukuwe na pesa mpaka uite jirani. Nikwambie jirani ni nani? Ni receptionist, secretary.
Kasongo.
Hata wewe usiguze. Bwana asifiwe. Huyu anasema hawezi. Praise God. Kwani ukiwa mwalimu mkubwa, principal anaitwa aje yule mwanamke administrator. Ukiwa mkubwa umeenda Sudan kuleta mahindi. Kwani wazazi watatoa pesa kwa shule? Si eti kuna account inatumwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza kukupea maisha tele. Haleluya. Anaweza kukupatia utajiri tele ukimtii. Sema tii. Praise the Lord. Am I communicating? Yes. Waachana na dhambi.
Bwana asifiwe. Kama umeoa, wachana mpango wa kando. Utalaniwa my friend. My friend, utashikwa. Nikwambie vile kuna kuaga. Nani amewahi kula switi ya 10? Kuna switi ya 10 kutoka nje ni katamu.
Inaitwa aje unaramba hapo nje vizuri, lakini katikati unapatana na pilipili, wanaweka kapolgam, lakini kako na pilipili. Wale watoto wenye wanapenda kuomba bigiji kama yani kaswiti kama kameenda kuisha, mpatie hako hata wewe kukuomba tena. Bwana asifiwe. Now the devil what he does, anakupea sweetness. Hallelujah. Unaramba hapo nje hiyo sweet, unaramba hiyo ni shetani anakudanganya. Unaramba, unaramba, ukifika huko chini unaanza kutema mate chini kwa sababu imekuwa kali. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Waachana na dhambi, mfuate huyu Yesu maishani mwako. The Lord will never bring you down. The Lord is work is to lift you up.
Bwana asifiwe. Walio chini anawainua, walio masikini anawafanya matajiri, waliodharauliwa anawainua, walio na baisikeli anawapeleka kwa pikipiki, anawapeleka kwa waziri, anawapeleka kwa gari, wanapata shamba yao, wanajenga nyumba yao, wanaishi juu ya ghorofa, wanaangalia watu wengine chini wakitembea, wakihangaika na maisha. Mwamini Yesu. Haleluya. Mwamini Yesu anaweza.
Praise the Lord. Wacha nikwambie, I was teaching last year divine ideas. Bwana asifiwe. When you obey God, He gives you divine idea. Hata biashara zenye utaweka, Mungu atakwambia hii ndio njia. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo umeng'ang'ana nayo yamekatana, try to repent of your sins.
Amen. Yale mambo yamekatana, enda tu kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe, nijaze na Roho, sasa niongoze, nipasue.
Praise the Lord. So when you obey God, He will lift you high above all the nations.
Na wakati unasema nations ni watu, mataifa. Mungu atakuinua juu utakapomtii. The Bible says God will lift you up. Ndio nilianza kusema nani hataki kuinuliwa? Shikosi hata wewe siku moja ungependa kawaziri tu kwanza rivers ndio hawajuangi, akina wamama wengi hawajuangi kurudisha rivers. Siku moja si wewe utapenda unarudisha rivers tu pole pole hivi, unaangalia kwa side mirror. Ha? Alafu naenda mbele kwa jina la Yesu. Nani hataki hiyo maisha? Bwana Yesu asifiwe. My brother, nani hataki hiyo maisha ya kuinuliwa? Kila mmoja anahitaji kuinuliwa. The Bible says when you obey God, he will lift you up. Mimi ningependa niinuke sana. Na nitajaribu kutii huyu Mungu na aniinue kwa jina la Yesu.
Na sitaki niinuliwe hapa, niwache hapo. Nimukuje tuinuliwe sisi wote pamoja na tusonge mbele in Jesus name.
Nikianza kutoa katumbo, hata yako nataka niione.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes! Nikianza tu kukua brown. Unajua kuna mtu ambaye ataweza pokea pesa ni mweusi kama mimi, lakini
akiona pesa mpaka watu wanauliza kwani huyu mtu anajipaka mafuta gani? Wanakuja kukuuliza, hey, mama, haya ni mafuta gani unajipakaga? Unamwambia sio mafuta, ni Yesu. Haleluya.
You know, let me tell you. Unajua hii watu mambo hawajuangi, watu hawajuangi. Do you know kuna mtu ambaye ataweza kuwa hana sura? Anaitwa sura mbaya. Kuna watu wanaita hapa Mungu amewabariki hapa hakuna sura mbaya. Kwa jina la Yesu. Kuna watu mpaka huko nyumbani kulikuwa na mzee, aki siku hizi ni mchungaji. Yaani, unajua huko nyumbani hakukuwa hata na kiatu, hata gambuti. Sasa mzee anaenda kwa shamba analima, akikuja anakaa kama yani amejipaka matope hapa, matope, yani ametoka kwa shamba akifika pale mnamuita sura mbaya. Hata siku hizi watu waka
enda kwa sura mbaya mlete.
Lakini Mungu alimbadilisha.
Alikuwa mbaya,
alikuwa mlevi, pombe nini, kukinyesha ajui. Tukitoka hapa maombi tulipata jamaa mwingine Mildred hata hakuwa anamuona. Unajua Mildred pia hakuwa anamuona, hata huyo hakuwa anamuona. Wangetoka mbio. Mimi ndio niliwaambia na wako distance, niko nyuma. But na heshima watu wakubwa kama mimi. Wako kama pale na niko hapa na naona mtu wako huko na amelala, ametoa nguo, amelala hivi kwa nyasi. Hapa tuko huko mwisho. Nikamwambia Mildred, mama ya
kwani hamkuwa mnaona?
Sisi hatuoni. Jamaa amenyeshewa na kumenyesha, amelala chini na ametoa sweta, ametoa mpaka viatu. Yaani ni kama ako bedroom ya maji.
Mpaka anaota.
Niona tu akifanya vidole namna hii. Nikasema huyu hajakufa, ako hai. Anahesabu labda anahesabu ploti.
Praise God. Ako chini ya maji.
Alipotoka hapo sasa, wakati pombe iliisha, ile mbio alichomoka. Nilikuwa hapo kwa barabara wakati mlikuwa mmeenda. Alipita mbio akiuliza njia ya kwenda postani gani? Akitafuta pesa, oh, biashara yako kana, pesa yangu, pesa yangu
imepotea.
Wakati unadharauliwa, Mungu atakapokupea neema,
Praise the Lord, utakuwa unapendeza. Kama ni msichana, hata hujawahi simamishwa njiani, hata unapita tu na wagusa wakuangalie, unapita tu na wagusa wakuangalie, hawakuangalii. Wacha nikwambie, ukipata neema ya Yesu hautawafuata, watakufuata in Jesus name. Watakufuata kwa jina la Yesu na utapata wako
in Jesus name. Bwana asifiwe.
Yaani neema, yaani kibali. Utakapotii huyu Yesu unainuliwa juu in Jesus name.
Haya, kuna wale wa kuinuliwa lakini ni kwa wakati mfupi.